Birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'i. Amma ba'd, nimetangulizwa mahala hapa kukaa si kwa sababu ya ubora au kwa sababu ya ujuzi mkubwa. Nimetangulizwa kukaa hapa kwa sababu ya udogo wangu, ili wasije wakasema wakubwa wangu kisha mimi nikaja baada yao. Hadha in dalla ala shay'in innama sayadullu ala su'il adab, wal adabu malun wasti'maluhu kamalu. Ndiyo maana nimekuja mwanzo hapa. Lakini kadhalik Sheikh Muharram Mziwanda tunaishi maeneo mamoja, ingawa mimi nimesogea pembeni kidogo kuliko ukaribu uliokuwepo mwanzo. Ndiyo maana mmemsikia anasema jirani yangu mstaafu, akimaanisha kuwa mimi nimestaafu kuwa jirani yake. Lakini ustaafu huo ni shakhsia, lakini kwa maana bado ni majirani mpaka sasa. Kwa yale mapenzi ya ujirani alionayo kwangu, nadhani pia ni sababu ya pili ya kutaka nitangulie kuja hapa. Mwenyezi Mungu ambarikie. Ama kilichoko mezani, mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa mutaba'atuhu, hatani au hadhani al-amrani ala tasawi kilahuma sawa am mukhtalifatani. Mambo mawili haya, kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya mambo mawili yameungana, limekuwa ni jambo moja au ni mambo mawili tofauti? Sasa inshallah tutaishi hapo kujaribu kudokoa dokoa na kuchuma chuma kwenye maneno ya mabwana waliotangulia. Nataka nianze na aya namba 31 sura ya 3. Inaitwa Suratu Ali Imran. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Man natija fi nihaya yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mola anasema ikiwa kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Nyinyi mkifanya moja tu la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na la pili la kunifuata mimi, Allah atazaa mawili, atakupeni mawili. Kwanza, yuhibbukum wa yaghfir lakum dhunubakum. Hapa kwenye aya hii kuna mahaba na kuna mutabaa. Bila ya shaka kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hatufiki kamwe kwenye daraja la kumpenda Mungu kama tutamruka Mtume Muhammad, maana yeye ndiyo njia, ndiyo matia ya kutufikisha kwenye uwanja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kweli mahaba yetu ni ya kweli, mahaba hakikia, fattabi'uni, nifuateni. Nataka kukaa kwenye jumla hii. Imeonekana kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mashrutun bimahabbatillahi subhanahu wa ta'ala. Ili mtume afuatwe na ithibiti kuwa kafuatwa, yatangulie mapenzi, itangulie kwanza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, Wa fi'lan, kumpenda Mwenyezi Mungu ndiyo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-ibaratu huna shartiya wal adatu man, jawabu fattabi'uni. Na kwa kuwa jawabu ni talab, jawabu ni insha, imebidi liunganishwe na fe ambayo kwamba ndio inaunganisha sharti na jawabu. Idhan, ili tumpende Mungu subhanahu wa ta'ala, ili Mungu atupende na sisi, sharti yake kwanza, kabla ya kumfuata Mtume Muhammad, tutangulie kumpenda kwanza, yatangulie mapenzi. Ndo ukaona in kuntum tuhibbuna Allah, ndio imekuja fattabi'uni. Mafhumu mafupi hapa ni kwamba mahaba ni kitu kingine pamoja na mutabaa ni kitu kingine, isipokuwa mutabaa ni thamara ya mahaba. Mutabaa ndiyo tunda lililozaliwa na mapenzi. Yatangulie kwanza mapenzi, halafu utakuja mutabaa. Mwanachuoni mmoja aliyeandika kitabu kinaitwa Al-Miftahul Ali fi dhikri awsafi sahibi al-maali, anaitwa Abul Hasan Muhammad bin Rashid Al-Aidarus min al-Yamaniyati Shaqiqa. Yeye alisema almahabbatu takunu ala qadri almutabaa walmutaba'atu takau ala qadri almahabba walmahabbatu tataqaddamu ala almutabaa. Kikaangaliwe kitabu chake Miftahul Ali katika safa ya 100. Anasema kufuata kutatokea kutokana na kiasi cha kupenda, na kule kupenda kutafanyika kutokana na kiasi cha kufuata. Ni kama haya mambo mawili yatalazimani, yatalazamani talazuma almubtada'i wal khabar au talazum al-ummi bil janini. Kiasi cha kupenda ndiyo kitazaa mutabaa, na kiasi cha mutabaa ndiyo kitazalisha mapenzi. Lakini bwana mkubwa Al-Aidarusi amesema almahabbatu tataqaddamu ala almutabaati, mapenzi ndiyo yanatangulia kufuata. Kwa maisha ya kawaida tunayoishi katika mujtamaa wetu, bila ya shaka mtakubaliana na mimi, ni vigumu kwa hakika kumfuata nyuma, kumfuata mambo yake mtu ambaye kwamba humpendi. Utapata adhabu, utapata shida. Inabidi yatangulie mapenzi ndiyo kuzaliwe kumfuata. Sitaki kuwasema wazee wetu waliokaa katika swafu hii, lakini nataka nijiseme mimi mwenyewe na waliokaa upande wangu wa kulia. Wengi wetu tumebahatika kupata riziki ya wake, tumeoa. Mwenyezi Mungu atie amani kwenye ndoa zetu. Na alhamdulillah, wale ambao kwamba hawajaoa mpaka leo ntabu, Mwenyezi Mungu awape wake wema inshallah. Hawa wake zetu wamekuwa wafuasi wetu sisi kwenye maisha, kama ambavyo na sisi ni wafuasi wao katika baadhi ya mambo. Lakini kabla ya kufuatana huku kwenye hayatu zaujia, yalitangulia kwanza mahaba, kupenda kulitangulia, halafu ndo kukafuata kufuatana. Huwezi kumfuata tu mtu unamwandama wala hukumpenda, na hata yeye akigundua kuwa humpendi bali unamfuata tu, hamtofika mbali. Idhan lazima kutangulie kwanza kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na fi'lan kutoka kwenye kumpenda kufuate kumfuata. Nina mifano miwili hapa. Mfano mmoja nataka nimtaje bwana mmoja aliitawala Masri, anaitwa Muqawqis. Huyu mtu alipata habari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kumuona, lakini Mtume alimuandikia barua. Mtume akiandika mabarua rasail ila almuluk, anawapelekea wafalme, yaduuhum ila alislam. Barua ile imekwenda kwa Muqawqis ikisema, min Muhammad bin Abdullah wa rasuli ila Muqawqis azim Misra, fa inni ad'uka bidiayati alislam, aslim taslam, ila akhir ma fi risala. Muqawqis kapokea barua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawajaonana, hajamfuata, ingawa taarifa zake anazo.
Baada ya kusoma ile barua, Muqawqis akatoa ahadi kwamba anaweza akasilimu fi amil qabil, lakini ametoa zawadi 10. Muqawqis katoa zawadi 10 kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zawadi zile kwa kumbukumbu yangu katika tarikh, vitu ni 8 na watu ni wawili. Walikuwepo watu wawili katika zawadi kuletewa Bwana Mtume. Sitaki vitu, nataka watu. Wa kwanza ni daktari. Muqawqis kamtoa tabib, amesema hadha tabibun yualiju sihhata Muhammad. Nendeni na daktari huyu, atakuwa ndiyo dokta mahususi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu wa pili anaitwa Maria, Mariatul Qibtiyya, naye ni zawadi ameletwa. Wamekuja wanaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakifika. Maria baada ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyatizama malezi, adabu na hishma ambayo amepewa na hawa waliomleta kwa Mtume, baada ya kuyaona macho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Maria alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dakhalat fil islami wa hasuna islamuha, ameingia kwenye Uislamu, akampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kisha akampenda tena, amempenda na akampenda zaidi. Na kwenye ile zaidi ya kumpenda ndo alotokea Ibrahimu bin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masala haya ya kufika mpaka kuzaliwa kijana anaitwa Ibrahim, nyote mnajua mambo ya kufika wakapatikana watoto, lazima kitangulie kitu kinaitwa mahaba. Ni mahaba kwanza, alafu baadaye ndiyo yanafuata mengine. Maria kaingia, amempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, amemfuata mpaka akamfuata tena. Alhasil, almahabbatu tataqaddamu ala almutabaa, mapenzi yanatangulia kufuata. Sisi sasa kama Waislamu hapa kwenye kongamano na kokote wanakotusikia, lazima kwanza tutangulize kumpenda Mtume Muhammad. Tumpende Bwana Mtume kwanza, ni kwa amri yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahibbu llaha lima yughdhikum min ni'amin wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ahli baiti lihubbi. Nipendeni mimi, mpendeni Allah. Unasikia maneno, mpendeni Mungu kwa zile neema anazokupeni. Allah anakupeni neema sabahan masaa, lakini namnipende mimi kwa ajili ya kumpenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Musiishie hapo, wa ahibbu ahla baiti lihubbi, na muwapende watu wa nyumbani kwangu kwa ajili ya kunipenda mimi. Ayuha sada walqada, la mwanzo kabla ya jengine ni kutangulia kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui hii iliwahi kujadiliwa kule Al-Askandaria Masri, na mimi nilipokwenda kutembelea Masri nilikuta mwisho wa maudhui hii inajadiliwa. Hivi kupenda na kufuata kinatangulia nini? Kuna jamaa walisema pale kufuata kunatangulia kabla ya mahaba kwa sababu ya hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahya sunnati faqad ahabbani. Man ahya sunnati, atakayehuisha sunna yangu huyo amenipenda. Ala, kumbe kumetangulia kuhuisha sunna kwanza, na kuhuisha sunna ndiyo mutabaa. Atakayehuisha sunna yangu amenipenda, na atakayenipenda mimi kuntu ma'ahu yawma alqiyamati fil janna kahataini, atakayenipenda atakuwa jirani yangu kule peponi. Lakini wakajibiwa, man ahya sunnati faqad ahabbani. Hii ni jumla shartia tu, lakini bila shaka lazima kutangulie kupenda ndiyo kuje kuhuisha sunna. Huwezi kuhuisha sunna ya mtu unomchukia abadan. Uanze kumpenda kwanza, halafu uhuishe mwendo wake. Tutangulieni kumpenda mtume wetu Muhammad wa fi'lan, tuanze kufuata mwendo wake, na hilo ndo jahazi la kutufikisha salama tunakokwenda. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.